Cynthia Muge, Mrs. Rotich. Nilizaliwa Kapchemoiywa. Kuna mtaa inaitwa Kapchemoiywa, iko constituency ya Emgwen, of course county ya Nandi. Nikazaliwa pale, nikaenda primary school, shule ya msingi, nikasoma Kapchemoiywa Primary School kutoka nursery school. Nikakuja hiyo wakati tulikuwa tunaita pre-unit, ile chekechea. Nikamaliza pale, nikaingia darasa la kwanza, la pili, tatu, nikafanya mtihani wangu wa darasa la 8. Nikaweza kumaliza pale Kapchemoiywa Primary School. And for the record, bado niko na rekodi pale Kapchemoiywa Primary School ya mwanafunzi aliyezoa alama ya juu zaidi. Hiyo ilikuwa mwaka 2016 7 hapo. Nikaitwa shule ya upili ya Moi Girls, nikaingia Moi Girls Isinya, iko pale Kajiado. Nikaweza kusoma pale kutoka kidato cha kwanza, tukaweza kufanya mambo mengi, tukajifunza mengi katika hizo miaka za kubalehe huo wakati. Nikamaliza pale mwaka 2010 hapo. Nikamaliza pale, nikaweza kuitwa tena kwenye chuo kikuu cha Nairobi. Nikaingia chuo kikuu cha Nairobi huo mwaka wa 2012 pale, nikasoma pale, nikamaliza mwaka wa 2016, nikamaliza mnaita degree shahada. Nikaimaliza na Urban and Regional Planning, so I'm professionally a physical planner. Nikarudi nyumbani, kurudi nyumbani hiyo mwezi wa 9 mwaka 2016, nikaja nikajaribu kutafuta kazi pale county, nikapiga shughuli chache pale, sikufanikiwa. Kisha nikajiambia ni wakati wa siasa, siasa ilikuwa imeshika, nikajiambia naweza ingia pia kwa hii siasa, why not, wacha nijaribu. Nikaingia pale kwa siasa, nikasimama, nikaambia watu wangu ya kwamba nasimama kura na kura ya mwakilishi wa ward. Ward ambayo nilizaliwa ni ward ya Kilibwoni, inaitwa Kilibwoni. Ni ward ambayo ilikuwa kubwa zaidi Nandi County, ikiwa na lokesheni 19 na sub location zile zilikuwa na 30. Kaomba ile kura na nikaomba nikiwa sijui mnaita independent candidate kwa Kiswahili. Nikaomba as an independent candidate, watu wa chama wakaenda kwa mchujo wakamaliza, kukatokea mshindi. Tukaweza kumenyana na huo mshindi wa chama. Tukamenyana tukiomba kura, tukiuza sera zetu. Of course kulikuwa na mashida kadhaa zile. Kaweza kufanya vile hadi kura ikapigwa mwezi wa 8 2017, mwaka 2007 na 17. Basi pale nikatangazwa nikiwa mshindi. Nikidhani hapo ndo nilianza kujulikana sasa na watu wengine. Na hiyo ndo maana labda niko na nafasi ya kuweza kuongea na hii station yetu ya K24 kwa siku ya leo. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa maisha yangu. Nilizaliwa tu kwa familia ya kawaida, mama, baba, watoto. Mimi ni naita kifungua mimba, mtoto wa kwanza pale nyumbani. Ya, niko na watoto ndugu zangu na dada zangu pale nyumbani pia. Umeuliza tu ni nani niliita, nikaweza kuambia kwamba niko na maono ya kuweza kusimama kisiasa. Sasa hiyo wakati nilikuwa mdogo sana, hata hakuna mtu angenisikiza. Kuna mtu fulani ambaye ni ndugu ya baba yangu nilimwambia, lakini sasa si ati nilienda nikawatafuta nikawakalisha chini nikamwambia nataka kuingia kwenye siasa. Nilimwambia ile tunaita informal setting, tulikuwa tu tunaongea mambo ya siasa, nikamwambia na hii siasa mimi naingia na nitaomba kiti ya wakilishi wadi. Hakuna mtu ningeita mkutano kusema kweli, kwa sababu hakuna mtu alikuwa anaamini naweza hata unaona hiyo ni kama threat ile nasema nataka kuomba kiti. Hakuna mtu alikuwa anaona ni kama naweza actualize hiyo threat, so to speak. Kwa hivyo hakuna mtu niliita per se. Mara ya kwanza nikiomba pale Kapsabet Bible College, pale Kapsabet karibu na Namgoi, kuna shule ya kusomea theolojia, mambo ya Biblia, ni la kanisa la AIC. So kulikuwa na mkutano moja kubwa ambayo ilikuwa ya kufanya kuchangisha fedha za kuweza kujenga kanisa, hiyo headquarters ya Nandi area ama Nandi region.
Kufika pale hiyo ule MC ama ule mwenye alikuwa anashikilia program, ikafika wakati, sababu ni wakati wa siasa, kila program inakuwa inapatia nafasi wanasiasa ambao wangeweza kujitosa uwanjani ili waweze kuomba kura. Akasema ya kwamba kama kuna mtu yoyote angeweza taka kuomba kura, tunamwomba aje hapa mbele, tumpatie nafasi ya dakika moja aweze kusema jina na ile kiti ambayo anawania. Nikaamka tu polepole, kila mtu alikuwa anaona labda anaenda kujisaidia kitu kama hiyo. Nikaamka polepole nikafika pale, nikasimama mwisho wa ile foleni tu watu walikuwa wamepanga. Kila mtu akapatiwa kipasa sauti, akaweza kusema jina lake, mahali ametoka na ile kiti ambayo anawania. Kufika kwangu ule programa, badala ya kunipatia kipasa sauti, akaichukua akashikilia nyuma yake, vile mtu unaweza fanya ukitaka kusikiza kitu mtu anasema in private, akaekelea tu nyuma hivi na akanipa masikio. Kunipa masikio nikamwambia, umesema unataka wale watu ambao wako na ndoto, wako na maono ya kwamba wanataka kuomba kiti yote ile. Kwa hivyo pia mimi nimekuja hapa sababu niko na maono kama hayo. Kaniangalia tena, alafu akaangalia programu mwenzake, kisha ule programu mwingine akanod, ni ile kumwambia mpatie basi. Akanipatia, nikaweza kujitambulisha, akasema majina yangu, na nilikuwa nimefanya homework yangu. I did my homework very well. So nikaanzia pale, nikaomba, nikamwambia kwamba mimi nawania kiti cha wakilishi wa wodi pale Kilibwoni na mimi nitaiwania bila chama kama independent candidate. Of course, reception ilikuwa mzuri, vile hao watu walipokea ujumbe huo ulikuwa sawa kabisa. Hiyo excitement of course huwezi sema ni ya kwamba ati walikuwa wanaona ni kama watakupigia kura kozi ya kwanza. Watu walikuwa wamekongamana pale ni watu walikuwa wametoka tabaka mbalimbali, wametoka constituencies zingine tofauti na wodi tofauti tofauti. Kwa hivyo kile nadhani kile iliwasisimua ni huyu msichana mdogo amesimama hapa na ameongea vizuri vile amejitetea. I think hiyo ndio ilinipatia ile watu wanaitanga following, instant following hiyo wakati. Na labda hapo ndo nilianzia safari yangu ya kisiasa ya kuweza kuomba kura. Tukaenda sasa mashinani na tukaweza kutumia zile mbinu zote ambazo watu hutumia kuomba kura. Of course yangu ilikuwa ya kiwango ya chini. Unajua kufanya siasa, mzungu anasema the end justifies the means. Kwa hivyo vile tulifanya, vile wengine walifanya, sisi zote tulimalizia safari mali tumemalizia ile kwa kuweza kushinda ama kwa bahati mbaya kushindwa. Kusema kweli haikuwa rahisi kuweza kuwania kiti kwa wakati ule wa mwaka wa 2017. Kwa hivyo huo wakati watu ambao walikuwa kwa chama hawakuwa na shida sana kwa mambo ya fedha na mambo ya merchandise kama zile za kufanya popularization, zile merchandise za ku branding na what not. Kwa hivyo huo wakati zilikuwa mingi sana. Mimi sikuwa na pesa, nilikuwa nimetoka tu university kwetu, si ati kuna pesa ile unaweza patiwa uweze kufanyia campaign. Sisemi ya kwamba campaign ni pesa entirely, lakini kuna umuhimu ya pesa, umuhimu kubwa sana kwa pesa campaign, kwa sababu ya vitu kama hizo. Sasa branding lazima ukuwe nayo, mambo ya movement na efficiency in terms of, je, uko na gari, hiyo gari unaweza iweka mafuta ili uweze kutembea. Pia kuna zile functions watu sana sana wanaziita kununua airtime. Lazima sasa kama kuna function watu wameitana ili waweze kufanya whatever ambacho kimeitwa ili iweze kufanyika, lazima ungekuwa na kitu kidogo ya kuweza kupeana. Kwa hivyo ile pressure na ile wingu la Jubilee haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Ilifika wakati ningejua caravan ya Jubilee inakuja, mimi napotelea, naingia kwa crowd. So watu wakiimba Jubilee pia mimi na dance Jubilee. Watu wakishatoka juu wanakuanga ilikuwa inakuja na kishindo alafu inaondoka pia vile. So akishaondoka nabaki na watu wangu nawaambia sasa mnaona watu wameenda, mimi ndo niko. Kwa hivyo naombeni mnipatie support ili muweze kunipigia kura. So haikuwa rahisi. Wakati wote Jubilee ama chama mzima ingefika, ningesikia ni kama nimekosa pumzi. Ilikuwa ngumu kabisa. Umeuliza mambo ya changamoto. Changamoto zilikuwa mingi. Sisi kama kina mama hata bila kuongeza siasa ndani, vile mama anaangaliwa na society na vile wazee ama wavulana wanaangaliwa kwenye society ni tofauti.
Wanatumia lenses tofauti kuangalia kina mama na wanatumia lenses tofauti kuangalia wazee. Sasa ikifika kwa siasa ambayo kulikuwa already na imbalance, ile disadvantage ya kina mama inakuwa inaonekana zaidi, inakuwa ni ya wazi zaidi, kwa sababu tukiingia pale kwenye uwanja wa kuomba kura, nikitumia kama mfano, nikisimama pale niombe kura, nikiomba kura ya 2017 sikuwa nimeolewa, sikuwa na mzee, nilikuwa, I was a very young girl at that time, I was only 23. Kwa hivyo ningeweza simama, saa zingine unaweza pata watu wengine wanatoa maoni ama comments kama hata huyu hajaolewa, aenda aolewe kwanza alafu akuja aone, tuone vile atatuambia na mambo kama hayo. Na ujue pale pale mahali nilikuwa nagombea hiyo kiti, kulikuwa pia na wanaume ambao hawako wameoa, hawako na bibi, lakini hawakuulizwa hata siku moja. Sasa ni mimi tu naulizwa, wao hawaulizwi. Kwa hivyo kulikuwa na disadvantages ama kuna ugumu kwa participation ya kina mama kwa mambo ya siasa, lakini tunashukuru Mungu sababu kwa wale ambao tulitangulia tuliweza kupata majibu na kupata confidence ya kwamba hata mtu akikwambia jambo kama hilo ambao unaona ni kama ni mean, it's a very mean comment, tuliweza kupata nguvu, tukaweza kupata ile wisdom ya kuweza kujibu swala hilo kwa njia ambayo hatukai ni kama tunakosa nidhamu kwa wale watu wa community yetu, wale wazee, sababu unajua kuna vile nidhamu inakuwa imepangwa kwa community yoyote ile, lakini pia kuweza kuwaonesha ya kwamba si hatia na si makosa mtu kupatiwa kura kama for instance kama bado ni mdogo ama kama hajaolewa. Na mimi nataka kusema asante kwa hawa watu wa wodi yangu ya Kilibwoni mahali nilizaliwa, kwa sababu walinipatia nafasi kwa niaba ya kina mama na kwa niaba ya wasichana wadogo ama vijana kwa ujumla, ili pia niweze kuonesha ya kwamba ingawa mimi ni mdogo, ingawa mimi ni mama na ingawa mimi hata sijaoleka ama mambo kama hayo na mengine, bado hii kazi naweza, sababu hii ni kazi ambayo iko na vile hiyo kazi inafanywa, kazi ambayo imepangika, inataka tu mtu ambaye anaelewa na mtu ambaye anajituma na mtu ambaye ako na ile hamu ya kuweza kufanya ile kazi. Kwa hivyo changamoto zilikuwa mingi sana, lakini kwa uwezo wa Mungu tuliweza tu kuzipita hapo katikati na tukafika hapa. Mambo ya uwakilishi wa jinsia ya kike pale bungeni, unajua hiyo kitu inaitwa two-thirds gender rule. Watu wengi wakisema wanaisemanga ikimaanisha kina mama, lakini nataka kuambia hili, hata mkiona hapa, hata kwa hii crew leo hakuna mtu yoyote wa kike, wote ni wa kiume. Nataka kuhakikishia kwamba hapo mbele meza zitaweza kubadilika, na meza zikiweza kubadilika ya kwamba watu ambao watakuwa wanahitaji uwakilishi ni wa kiume, ndo tutaweza sasa kuweza ku appreciate ya kwamba the two thirds, not more than two thirds gender rule is not a women's issue, it is an issue for both genders. Kwa hivyo hilo jambo la not more than two thirds gender rule sana sana kwa uwakilishi wa kike, kwa sababu hao ndo watu sasa ambao wako disadvantaged pale bungeni, kwa bunge zote, bunge la seneti, bunge la kitaifa, hata hizi bunge zetu za county assemblies ziko na shida ya nambari ya wawakilishi wa kike. Jambo hili limekuwa kero kwetu kutoka mwaka 2013 wakati tulipiga kura kulingana na katiba mpya ya Kenya ya mwaka 2010. Jambo hili imekuwa ile watu wazungu huita elusive. Imekuwa ni jambo ambalo limeshinda serikali kama mbili sasa.
Katiba ya 2010 haikuandika nambari ya wawakilishi wa wadi ambao wanafaa kukua kwenye bunge la County Assembly at one time, lakini lile lile constitution ya Kenya 2010 iliweza kuandika in black and white ya kwamba wawakilishi ama representatives ambao wanafaa kuingia ama kuwa bungeni at any given time pale kwenye bunge la National Assembly ni watu 349. Ikumbukwe ya kwamba kwa constitution pia imeweza kuandikwa vizuri ya kwamba Kenya iko na constituencies 290. Kwa hivyo ukifanya hesabu zako unaona ya kwamba constituencies 290 ukiondoa kutoka kwa wakilishi 349 unabaki na wawakilishi 58, 59.
Ukiweza kuondoa wawakilishi wa kike, wale woman representatives ambao waliwekwa pale, unaondoa 47, unabaki na 12. Wale 12 unafaa sasa kutumia hao kuweza kusawasisha ile uwakilishi ambao uko kwenye National Assembly wa kiume na wa kike. Na hapo ndo shida inatokea. Kwa sababu ukiweza fanya a third ya hiyo 349, unaweza pata ya kwamba figa yake inaenda juu kidogo. Na pale kwa constitution, at any given time lazima kukuwe tu na members 349. Lile ambalo ninafuata ni kwamba utakuwa na wakilishi wa kike, women representatives, na huwezi punguza constituencies, pia zinabaki zikuwa 290. Ile inabaki inashinda watu kugawa. Kuna vijana na kuna watu ambao wako na ulemavu kwenye mwili zao. Ndio maana unaona bado tuko kwa ile shida ya kwamba hatuwezi meet your gender rule through nomination. Na hiyo ndio maana ya kwamba juzi juzi vile Rais William Samoei Ruto ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya aliingia kwenye ofisi, aliweza kufanya ile kitu inaitwa charter signing, na aliweza kutengeneza mkataba, ikiingia kwenye mkataba na kina mama ama wananchi wa Kenya wa kike, ya kwamba akiingia kwa ofisi atahakikisha ya kwamba mambo ya not more than two-thirds gender rule pale bungeni na popote pale where it matters ataweza kuisuluhisha. Aliingia pale bungeni, pale ofisini, akaweza kuleta mswada bungeni, tukaweza kuijadili, tukaweza kufanyia ile kitu inaitwa amendment, na kukakuja mambo ya national ile NDC, ile dialogue. Ndani ya ile dialogue, one of the issues ambazo zilikuwa pale ndani ni issue ya gender, not more than two-thirds gender rule. Na nataka kusema ya kwamba tuliweza kufanya presentations kama KEWOPA, tukaweza kupeana presentation ya suggestion of how to remedy the not more than two-thirds gender rule. Na baadhi ya suggestions ambazo tulikuwa tunaweka ni ya kwamba tuweze kufanya amendment kwa constitution, tuweze kutoa ile capping ya 349 members at one time in the National Assembly, ndio iweze kuifungua, ndio iweze kufanya hiyo gender top up. Neno langu la mwisho ama statement yangu ya mwisho ni kushukuru watu wa Nandi County kwa sababu wamenilea na wakanipatia nafasi ili niweze kuonesha ama kujaribu zile skills zangu ambazo niko nazo kwa mambo ya uongozi. Walinipatia kiti tangu nikiwa MCA, nikiwa msichana mdogo sana wa miaka 23. Na juzi pia wakaconfirm ama wakatia sahini wakisema ya kwamba uongozi wa Cynthia ambaye ni kijana, alikuwa kijana mdogo tukimpatia kura na ni mtoto wa kike, ni bora na iko sawa, na wakanipatia hiyo hakikisho kwa kunipigia kura nikuwe mwakilishi wao wa kaunti wa kike. Unajua kazi ya MCA na kazi ya woman rep ni sawa, ile responsibility ya representation, kuwakilisha watu, mambo ya ku oversight, kuhakikisha kwamba unaangalia mambo ya utumiaji wa rasilimali ya wananchi na mambo ya kuangalia ya kwamba unafanya budgeting pale county assembly ama national assembly ni sawa. The tofauti ni kwamba ile ingine ni ward na hii ingine ni county mzima. Kwa hivyo nawashukuru kwa kuweza kunipatia nafasi, na hiyo ni onesho ya kwamba uongozi wa vijana na uongozi wa kina mama ni bora na inafaa kupatiwa nafasi kwa kila wakati. Kwa hivyo kama kuna kijana pale nje ambaye ako na miaka 18, 5, 18, 20, 22, 3, 4, 5, 9, 30, 34, 5, namtaka kumtia moyo ya kwamba uweze kukua tu mtu wa kujituma, uweze ukakuwa tu mtu ambaye consistent, uhakikisha kwamba kile unataka ufanye mambo ambayo yanakuwezesha uweze kupata kile unataka. Kwa kina mama pia nataka kuwapatia pia hakikisha kwamba wako na nafasi just like the male counterpart, wako na nafasi ya kuweza kwenda pale nje, tuweze kuacha zile fear zetu ambazo tuko nazo. Unajua saa zingine tunaogopa mambo mengi kwa sababu siasa kwa kina mama si kitu rahisi, ni kama tu siasa kwa vijana. Kwa hivyo nataka niwaambie watupilie mbali hiyo kuogopa, watoke pale nje, waambie watu ya kwamba pia nao wanaweza, waweze kuconvince watu pia nao, na waweze kujiprepare ili waweze kuchukua usukani wa uongozi kwa nyadhifa mbalimbali, ndio tuweze kuendesha nchi yetu ya Kenya pale mbele. So asanteni sana watu wa Nandi County kwa kuweza kunipatia the trust ya kuweza kuwa representative wenu pale National Assembly.